Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na PAULA pamoja na MARIOO. Naona hapa maoni ya watu yamekuwa mengi kweli kweli. Baada ya PAULA na MARIOO kuwa wameposti picha zao hizi za photoshoot ambazo zinaonesha bwana kipindi ambapo PAULA alikuwa na ujauzito. Japo watu ndo hivyo wanasema kwamba jamani huyo kashazaa. So hapo mnachezewa tu changala macho, lakini mtoto tayari ameshakuja duniani, mtoto yupo duniani, unajua zile. Kwa hiyo hapa komenti za watu zimekuwa ni nyingi kweli kweli, baada ya hizi picha bwana kuwa zimepostiwa, ambapo huyu hapa anasema kwamba by the way, MARIOO na PAULA alikuja tu na kuandika kwamba "Is it a boy or a girl?" Huyu akaja akasema pia, huyu akaja akasema "It is a boy." Huyu akaja akasema kipini kitovuni kiko wapi jamani? Huyu akaja akasema kwamba bandugu mbea sana wewe, yani mdogo wake Mange Kimambi kabisa wewe. Huyu akaja akasema huyu atakuwa wa kike huyu. Huyu akaja akasema pia kwamba mimi nasema ni a girl. Huyu akaja akasema pia kwamba aje aanze kuimba hela, kwamba aje aanze kuimba hala hala dia ex. Huyu akaja akasema zawadi ya Mange Kimambi kutoka Marekani zimefika kweli. Huyu akaja akasema congratulations my brothers. Huyu akaja akasema pia kwamba kama unapenda hii couple like hapa. Kwa sababu kwamba mimi bibi yangu kashaniambia kuwa huyu atakuwa ni mtoto wa kike. Huyu akaja akasema huyo ni boy lakini aje awe mcheza mpira. Huyu akaja akasema kwamba asifate tu komwe la MARIOO, afate sura ya mama yake. Huyu akaja akasema Kaumari kamepata mtoto aisee. Huyu akaja akasema tunaomba hela zetu tafadhali. Huyu akaja akasema hadi raha jamani, kwa sababu kwamba kwa raha nilionayo anasema wowote yule tu. Huyu akaja akasema favorite couple jamani, niliwamisi sana. Kwa sababu kwamba da kitaalamu wanaume tunasema basi tena. Kashawahiwa. Huyu akaja akasema pia kwamba mnaokimbilia kwenye comment polepole mnanikanyaga. So akasema kwamba mshua congratulations sana MARIOO, Mwenyezi Mungu abariki. Huyu akaja akasema kwamba mfupo uliomshinda tembo chui Jux, anasema kwamba Badi ameweza kutafuna. Congratulations mzee. Kwa hiyo kumbe hadi Jux alipita na PAULA. Okay. Nilikuwa sijui hii. Okay, sawa, kuna kipindi ambapo skendo zilishagawahi kutokea. Huyu akaja akasema kwamba hapo mkiona mwanamke ni mjamzito ndo wivu una semaje huyo? Anasema hapa nikiona mwanamke ni mjamzito ndo wivu na unanizidi. Anasema kwamba anajua kabisa huyu anafanyaga mapenzi. Huyu anasema kwamba watu wanajua kufanya mapenzi na kufanya siri jamani. Anasema kwamba mie sikujua kama PAULA ni mjamzito. Huyu akaja akasema kwamba taratibu mama, anasema kwamba na wewe tu tutajua. Hongera sana. Huyu akaja akasema huyu atakuwa ni boy. Nishaona pua ya PAULA imekuwa kubwa kama bibo. Huyu akaja akasema pia kwamba kweli kabisa bro, huyu ni wa kiume kabisa, wanajua kutugeuza sura. Yakaja akasema kwamba nasema uongo mpenzi huyo, hujasema uongo kipenzi, huyo ni mtoto wa kiume. Yakaja akasema wacha kabisa, zina vimbo utasema tumepigwa bomu. Yakaja akasema mimi nilizaa wa kike lakini alinifanya vuruvuru mpaka nikajikataa. Mwingine pia akaja akasema kwamba mimi kama mnanichelewesha vile, simtuambie tu jamani. Yakaja akasema Team MARIOO, Team PAULA gonga like hapa. Huyu akaja akasema kwamba umetisha mkuu. Anasema wewe ndo mwanaume, wewe sio mwanaume wa Dar es Salaam mwanangu. Yakaja akasema kwamba wanangu tutafuteni pesa, nothing more. Anasema si mnaona mwana ana enjoy tu. Yakaja akasema pia kwamba hawa viumbe ukiwa na cash utaletewa kama wote. Sasa kwamba sasa usiwe na cash utasikia chooni bro, utawasikia chooni bro. Yakaja akasema sema MARIOO bwana hapa kaweza aisee. Sema kwamba mfunge na ndoa jamani. Muaibishe shetani. Kwa sababu kwamba kama ume appreciate hii couple ya Badi na PAULA dondosha like hapa. Yakaja akasema kwamba another Badi inshallah. MARIOO our princess PAULA. Kwa sababu kwamba haukuwa muda sahihi. Okay. Yakaja akasema sasa hivi Kajala sio tena mama bali ni bibi. Sio tena mama bali ni bibi. Yakaja akasema jamani, mmejua kunifurahisha isee.
Hongereni sana, Mungu amfanye kichwa huyo baby boy. Yakaja akasema hapo tayari is it kwamba hapo tayari is it sio it's. Okay. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kijana hujaacha tu bado makasiriko. Yakaja akasema Paula mimi hadi alini bloko. Kwa sababu kwamba acheni usenge jamani. Yakaja akasema kwamba hadi the same salt. Sasa kwamba I guess inafaa kuwa is it. Yakaja akasema nilikuwa naitafuta hii comment. Kwa sababu kwamba akijifungua atasema is it a boy or girl. Huyu akaja akasema pia kwamba angeandika it's bado ingekuwa sawa. Anasema kwamba it's ina maana kwamba it's ina maana ya it is. Yakaja akasema pia kwamba nifundishe Kiingereza kaka. Yakaja akasema pia kwamba ukiona hivi basi jua kashazaa huyo. Yakaja akasema sikupingi damu yangu. Kwa sababu kwamba hawaeleweki, huyu si alikuwa anamposti mtoto huyo. Huyu akaja akasema kitambo sana, hii ni TBT ya leo, ni Thursday. Yakaja akasema bado hajazaa. Yakaja akasema kwamba sasa wewe Mwajuma ni chokonoe. Anasema muige Paula ulie kuliko huyo mtoto. Yakaja akasema pia kwamba yani acha tu mama, kwamba yani acha tu mama. Mdada mmoja nilimcheki anahojiwa, anaulizwa inspirational model wako ni nani? Akasema ni Paula. Sasa ukimwangalia yeye na huyo Paula, oh my god, ni tatizo aisee. Sasa pia kwamba ila ma celebrity wanafanyaga watu wengi sana wanatamani maisha ya kuigiza mpaka maisha yani. Sasa kwamba especially wadada, Mungu atusaidie kwa kweli. Huyu akaja akasema kwamba Omari hapo umecheza kama Aziz Ki mzee. Huyu akaja akasema sana tu baba mkwe producer, kazi zinamalizwa na familia.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.